Zaidi ya watu takriban 10,000 wanapata tabu sana katika maeneo bunge ya Galole na Bura katika kaunti ya Tana River kutokana na ukame unaokithiri katika eneo hilo. Kwa sasa wanalazimika kutembea maelfu ya kilomita kutafuta maji, huku ikisemekana kwamba mifugo wanaendelea kuangamia. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Taswira ni hii ya kutamausha katika baadhi ya maeneo ya Galole na Bura, kaunti ya Tana River, kutokana na ukosefu wa maji ambayo imewalazimisha wakazi kujibidisha na njia mbadala ya kukata kiu. Katika kata ya Lokole, wakazi wanalazimika kuchimba visima kina cha futi zaidi ya 20 katika juhudi za kutafuta maji.
Shida yetu kubwa ni maji. Kama mnavyoona hapa, nilikuja kuanzia saa 8 mpaka saa hii bado sijafika kwangu, na mnaona hapa tuko wengi hivi, hatujui kwetu kunaendelea nini.
Nun ganni lama karibu ganni lama yafanya jiru.
Tumeishi huku kwa muda mrefu sana na kisima kimekuwa ndefu zaidi na tunaenda chini mpaka watu 8 mpaka watu 10.
Ni hali ambayo imesababishwa na ukame, wakazi wakisema mvua ya mwisho kushuhudiwa maeneo haya ni miaka miwili iliyopita.
Challenges zingine ni wakati watu wanakufia kwa hiyo kisima, kama mwaka wa 2018 na 2019 tulipoteza watu kama wawili katika hiyo kisima.
Inaripotiwa kuwa tayari baadhi ya watu wameanza kuhama makwao wakielekea Tana Delta kutokana na kiangazi inayozidi kutatiza. Maelfu ya mifugo wako katika hatari ya kuangamia iwapo hali hiyo haitabadilika.
Hali imekuwa mbaya, hali ni tete. Kama kuna chakula pia, nina appeal kwa serikali waweze kuwafikia hawa watu na chakula. Tukikaa mwezi mmoja hapa, kama mvua haitanyesha, mambo yatakuwa mabaya zaidi ya hapa.
Wanaziomba serikali kuu na ya kaunti kuweka mikakati ya kuwatatulia matatizo yanayowakumba. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.